Unapopewa ufahamu unafanyika bora kwenye lango la mbinguni duniani. Kwa hiyo bila ufahamu huwezi kufanyika bora kwenye ile lango, na ndio maana sikiliza, Yesu anasema hivi, jamani, sikiliza, njia ya mbinguni ni nyembamba. Amen. Kuelekea kwa Baba ni kwembamba sana, na wengi waendao huko ni mpaka wale watakakuwa wamefanikiwa kujua, kufanikiwa kuelewa siri. Marko 4:11. Kwa unapojaliwa kuzijua siri za ufalme wa Mungu, utaweza kuishi nyuma ya baraka. Sema baraka, baraka za kiungu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna malango ambayo baada, kwa sababu Yesu Kristo alikuwepo na yeye ni lango la mbinguni duniani, ilibidi aje kwa ajili yako na kwa ajili yangu mimi, kwa ajili ya hatima au destiny zetu. Malango mengine yote nimesema, lango linaweza kupeleka baraka au likaleta laana. Kwa hiyo tumetoka kwenye malango ambayo inaleta laana, lakini leo naeleza lango ambalo linasababisha wewe ubarikiwe, na hilo lango sio lango jingine tena, ni Jesus Christ. Haleluya! Unaweza kusema mimi na nguvu kwa Yesu Kristo kwanza, yeye amefanyika kuwa lango. Amen, kwa ajili ya hatima ya vizazi na vizazi. Namba mbili, lango kwa ajili ya hatima yako ni wanadamu. Men, wanadamu waliopewa uvuvio na Mungu. Wanadamu ni malango, watu unaoona ni malango. Namba moja, wazazi wako, your parents. Wazazi wako ni lango la wewe kufikia destiny yako. Unaweza kumshangilia Yesu nini? Mimi nikitamani nisikie makofi jamani. Wazazi wangu mimi ni lango la mbinguni, sawa, kwa ajili ya kubarikiwa duniani. Nisikilize vizuri, wananielewa tu waseme. Wangapi wanapenda wazazi wao? Haleluya. Lango wa Efeso 6 mstari wa kwanza na watatu. Enyi watoto watiini wazazi wenu katika Bwana, maana hii ndiyo haki. Waheshimu baba yako na mama yako. Amri hii ndiyo amri ya kwanza yenye ahadi. Yenye nini? Upate heri ukae siku nyingi katika dunia. Mshangilie Bwana Yesu. Kwa sababu mimi nataka nizieleze. Kwa hiyo lango la pili nimesema ni wanadamu, human being. Amen. Na hiyo human being ninapoeleza, ninaelezea kwa habari ya wazazi wako kwanza. Wazazi wako ndio wenye nafasi ya kufanya uwe tajiri au uwe maskini, uolewe au usiolewe, uwe na watoto au usiwe na watoto, kwa sababu wazazi wanapewa siri ya maongezeko kwa ajili ya familia zao. Baba na mama anajua ulipozaliwa kwa nini wewe ufanikiwi. Baba yako anajua, mama yako anajua, ana siri. Sema ndiyo baba. Ulipozaliwa anajua kwamba alikufunga kama fulani. Ulipozaliwa anajua kwamba wewe ulikuwa ni malkia kwenye ukoo fulani. Amen. Wewe unajua umechukua jina la bibi yako, lakini kwa sababu ya ulokole ulionao umekuwa na kiburi. Sema amen, amen. Hallelujah. Yaani kuna watu wako hapa wana majina ya baba zao, wana majina ya mama yao. Ndio maana utoboi kwanza. Ni beta ukamuuliza baba au mama. Amen. Alafu usimuulize kwa ukali, kwa ulokole uliokuwa nao. Kwa nini baba umenipa jina hili? Jina gani? Mimi napata shida. Ah ah. Muulize kwa hekima na maarifa, sio? Alafu livunje kwa hekima na maarifa. Yakobo sura 3 mstari wa 15 mpaka 17. Kuna vyanzo viwili vya hekima. Hekima itokayo juu mbinguni yenyewe ni safi. Yakobo sura 3:15 mpaka 17. Hekima itokayo juu mbinguni safi, iko tayari kusikiliza maneno ya wengine, imejaa furaha na amani. Haleluya. Hekima ya duniani, Yakobo 3 mstari wa 13 mpaka 15, ni chanzo cha hekima ya duniani. Yenyewe imejaa uchungu. Amen. Yenyewe inajiinua. Anasema wala msijisifu kwa jambo lolote kama mnamjua nani? Kristo. Kwa hiyo ulokole wako hauna faida kama utakaa ukatiishwa kwenye malango ya baraka zako.
Amen. Uhitaji kupinga baraka za malango ulikotokea. Mnanielewa?